Hali gani msikilizaji, popote pale unapotufuatilia wakati huu, karibu kwenye matangazo haya kutoka Bonn.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muktasari wake. Mimi ni Lilian Mtono. Mwili wa Malkia Elizabeth wa pili waondoka Balmoral, Scotland kwenda London kwa ajili ya mazishi. Kiev yasema imeurejesha mji wa Izium kutoka kwa wanajeshi wa Urusi. Na Uswisi yajipanga kujenga kiwanda cha kuharibu taka za mionzi karibu na mpaka wa Ujerumani. Habari kamili. London. Jeneza lililoubeba mwili wa Malkia Elizabeth wa pili limeondoka katika kasri ya Balmoral mapema leo, wakati kiongozi huyo aliyefariki dunia baada ya miaka 70 ya kutawala akianza safari yake ya mwisho kuelekea London kwa ajili ya mazishi ya kitaifa. Waziri walinzi wa wanyama na kasri la Balmoral ambako Malkia alifia walilibeba jeneza lake kutoka kwenye kasri hiyo hadi kwenye gari maalumu na kuanza safari hiyo ya masaa 6 kupitia miji ya Scotland hadi kasri ya Holyrood House iliyoko Edinburgh. Mamia ya watu wamejitokeza mitaani kuutizama mwili wake ukipita, wakati Uingereza ikiomboleza kifo cha mtawala wake wa muda mrefu zaidi. Safari hii ya leo inafanyika siku moja baada ya mtoto wake mkubwa wa kiume Mfalme Charles watatu kutangazwa rasmi kuwa mfalme wa Uingereza, na kulingana na maafisa wa kasri ya kifalme, mazishi ya malkia yatafanyika Septemba 19. Kiev. Ukraine imesema leo kwamba vikosi vyake vinapambana kurejesha udhibiti wa mji wa kimkakati wa Izium kutoka kwa wanajeshi wa Urusi, ikiwa ni sehemu ya operesheni pana ya mashambulizi ya kushtukiza katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Jeshi la Ukraine limearifu mapema leo, wakati vita hivyo vikitimiza siku 200, kwamba wanajeshi wake wameingia kwenye mji wa Kupiansk na ukombozi wa makazi katika maeneo ya Kupiansk na Izium kwenye jimbo la Kharkiv unaendelea. Mashambulizi ya Ukraine ya kuwaondosha wanajeshi wa Urusi yameshuhudia angalau miji 30 ikirejeshwa katika jimbo la Kharkiv. Kulingana na jeshi kwenye taarifa yake kuhusiana na vita hivyo, Ukraine imekamata karibu kilomita za mraba 2000 kutoka kwa wanajeshi wa Moscow katika siku za karibuni. Geneva. Uswisi imetangaza mipango ya kujenga kiwanda cha kuharibu taka za nyuklia katika mpaka wa Ujerumani, hatua inayoibua wasiwasi kuhusiana na usalama na upatikanaji wa maji safi na salama ya kunywa. Shirika la kimataifa la uteketezaji wa taka za mionzi NAGRA limetoa pendekezo hilo na kutaka kiwanda hicho kujengwa Nördlich Legen, kaskazini mwa Zurich, ambako ni karibu na mpaka wa Ujerumani, hii ikiwa ni kulingana na ofisi ya nishati ya shirikisho la Uswisi. Wizara ya mazingira ya shirikisho la Ujerumani, hata hivyo, imekosoa uamuzi huo wa Uswisi wa kujenga karibu na mpaka wa Ujerumani na kusema inaibua kitisho kuanzia ujenzi wake hadi wakati wa operesheni ya kuteketeza taka hizo itakapoanza. Tehran. Iran imekosoa vikali tamko la pamoja la serikali za Ujerumani, Ufaransa na Uingereza ambalo wameelezea mashaka makubwa kuhusiana na utayari wa Iran juu ya kuhitimisha mvutano wa muda mrefu wa kuyafufua makubaliano ya nyuklia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanaani, amesema mapema leo kwamba tamko hilo la pande tatu halina usawa na halijengi. Amesema hayo wakati mazungumzo kuhusiana na kufufua mkataba huo yakionekana kwa mara nyingine kukwama. Serikali za Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zimeikosoa Iran jana Jumamosi kwamba haina nia ya kukamilisha makubaliano yaliyoko mezani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Kanaani, amesema nchi yake inasikitishwa na mataifa hayo matatu kuamua kuhujumu hatua za kidiplomasia badala ya kujaribu kusuluhisha tofauti zilizosalia kwa nia njema. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Wellington. Karibu watu watatu wamekufa baada ya tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.6 katika vipimo vya Richter kuupiga mji wa Wau, New Papua Guinea mapema hii leo. Kulingana na mamlaka, watu wengine wamejeruhiwa na miundombinu imeharibika vibaya kutokana na tetemeko hilo.
Watu hao watatu wamekufa kwenye maporomoko ya udongo katika mgodi wa dhahabu wa mji huo wa Wau, hii ikiwa ni kulingana na mkurugenzi wa majanga wa jimbo la Morobe, Shirley Masanje. Ameliambia shirika la habari la AP kwamba watu waliojeruhiwa waliangukiwa na vifusi vya udongo na kuongeza kuwa baadhi ya vituo vya afya, nyumba na barabara ndogo na kubwa viliharibiwa. Taifa hilo la kisiwa liliwahi kukumbwa na tetemeko kubwa la kipimo cha 7.5 mwaka 2018 na kusababisha vifo vya watu 125. New York. Marekani inaadhimisha miaka 21 tangu iliposhuhudia shambulizi kubwa kabisa la kigaidi katika baadhi ya maeneo nchini humo ikiwa ni pamoja na jengo la Wizara ya Ulinzi Pentagon. Hii leo raia nchini humo watakumbuka shambulizi hilo kwa kukaa kimya kwa muda, kusoma majina ya wahanga na kufanya kazi za kujitolea. Jamaa za wahanga na viongozi watakusanyika kwenye eneo kulikoangukia moja ya ndege iliyotekwa na magaidi Septemba 11 mwaka 2011 kwenye majengo ya WTC mjini New York, Wizara ya Ulinzi na kwenye uwanja wa ndege wa Pennsylvania. Karibu watu 3,000 walikufa kwenye matukio hayo ya Septemba 11 yaliyochochea kuanzishwa kwa vita kubwa dhidi ya ugaidi ndani na nje ya Marekani, pamoja na kufanyia mabadiliko sera zake za usalama wa taifa. Na hatimaye Bukavu. Shughuli ya kuitafuta ndege ndogo iliyokuwa na wafanyakazi watatu wa ndege na mizigo iliyokuwa ikielekea uwanja wa ndege wa Kasese nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea baada ya ndege hiyo kushindwa kufika kwenye uwanja huo hapo jana. Waziri wa jimbo wa masuala ya usafirishaji Matthew Alimasi Malumbi ameliambia shirika la habari la Reuters hapo mapema hii leo. Kulingana na waziri huyo, ndege hiyo iliondoka uwanja wa ndege wa Kavumu ulioko Bukavu, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini jana Jumamosi, lakini baadaye ilipoteza mawasiliano na shughuli ya kuitafuta inaendelea. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Afrika wiki hii.
Karibu kwa mara nyingine katika makala hii ya mwishoni mwa juma ya kudurusu yaliyojitokeza barani Afrika kwa kipindi cha juma zima hili. Mimi ni Saumu Mwasimba na yaliyomo: kifo cha Malkia Elizabeth wa pili nchini Uingereza cha wagusa watu mbalimbali duniani ikiwemo barani Afrika. Huko Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan aungana na viongozi wengine wa Afrika kutuma salamu zake za rambirambi, na wananchi mbalimbali wasikitishwa na msiba huo.
Sisi kama Watanzania tuko pamoja kabisa na wananchi wenzetu wa Jumuiya ya Madola.